Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani, ikiletwa kwako mazungumzo haya, ujumbe huu kwako na mtumishi wa Mungu Joel Charles. Katika kipindi hiki kigumu ambapo dunia ikipitia mambo magumu mengi, haswa haswa dunia ikiwa katika wimbi kubwa ambapo shetani amechukua nafasi kubwa katika kuteka ulimwengu. Katika mitandao ya kijamii sehemu kubwa sasa hivi, kila sehemu, kila peji, kila udaku ukiingia, stori kubwa inayozungumziwa ni kuhusu ushoga, ndoa za jinsia moja, wanawake kulawitiana, wababa kuwabaka watoto wao, wamama kutembea na watoto zao. Unaona ni jinsi gani shetani anavyotumia nguvu kubwa kupoteza ulimwengu, nguvu kubwa kuiangamiza ulimwengu. Na unaweza kudhani kwamba hiki ni kitu cha kawaida. Kaanza mdogo mdogo, kaanza polepole, kaanza polepole, muda kawekeza muda wake mwingi katika kuteka ulimwengu, na imefikia sehemu haya matukio kwenye jamii yanaonekana ni sehemu ya maisha yetu, yanaonekana ni sehemu ya kawaida sana. Kumbe haya matukio yalianza ya nyuma sana, tukazoeleshwa, mwisho tunaona kama sio mapya, kumbe ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba. Unaona, sasa hivi serikali na viongozi na dunia nzima kwa ujumla wanapiga kelele sana kuhusu hili swala la ushoga, ambapo unaona watu sasa hivi kila chombo, kila media, kila chombo cha habari kiko na attention ya haya maswala. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie jambo moja ambalo wewe kwa namna moja au nyingine ambalo hulijui. Unaona, haya mambo ndo yaliyosababisha Sodoma na Gomora kuangamizwa kwa moto, kwa sababu Sodoma na Gomora, ule mji ulizidi kama machukizo mbele ya Mungu. Wanawake walikuwa wanatembea uchi, wanawake walikuwa wanaenda baa, ushoga, yani mambo haya yote yalifanyika kipindi hicho ambapo Mungu ikawa ni machukizo, mpaka Mungu akaamua kutuma malaika zake kwenda kuwaonya eneo lile. Lakini wanaume wa Sodoma na Gomora, kwa sababu walikuwa wamekuwa katika umalaya, waliamua hadi kuwatongoza hao malaika. Unaona, ngoja nikupeleke katika andiko uweze kuona jinsi gani Mungu alivyokasirika mpaka akaamua kuangamiza huu mji. Ngoja nikusomee andiko ndugu yangu uweze kuona jinsi gani Mungu alivyokasirika mpaka akaamua kuangamiza haya mambo. Haya masuala hayakuanza leo. Jinsi dunia Sodoma na Gomora ilivyoangamizwa na Mungu, jinsi dunia ya gharika, ile dunia ya Nuhu ilivyoangamizwa na gharika, ndivyo hivyo dunia yetu sasa hivi itakavyoangamizwa, kwa sababu tumesahau misingi ya maisha, tumesahau sauti ya Mungu, tunaenda kufanya mambo yetu. Hebu sikiliza kilichotokea katika Sodoma na Gomora mpaka Mungu akaiangamiza, na usikilize kilichotokea kwa Nuhu mpaka watu wakaangamizwa na gharika. Sikiliza, sikiliza, sikiliza ndugu yangu. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Mstari wa pili, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwana, kwa kuwa naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Katika kundi hili kubwa, Nuhu alikuwa ni mtenda kwa haki. Mungu akaona huruma, lakini akasema kwamba huyu Nuhu nitamuondoa. Akamwambia atengeneze safina, akaondoka na safina, lakini waliobaki wengine wote waliangamia kwa sababu ya maovu yaliyozidi ndani yao. Sikiliza ndugu yangu, lipo andiko lingine nakuthibitishia hili. Soma Mwanzo 9 mstari wa 12 hadi wa 17, anasema Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu nanyi. No, hapana. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ni Luka 17 mstari wa 26 hadi 30 anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Sikiza ndugu yangu, Yesu alipoondoka alitabiri ujio wake mara ya pili, lakini akasema mimi nikikaribia kuja kutakuwepo ishara nyingi ambazo zitakuonyesha zitabiri ujio wangu mimi, na hizo ishara ni mojawapo ya hizi mnazoziona sasa hivi. Wanawake wanadanga, ushoga, ndoa jinsia moja, wababa wanawake watoto wao, ulawiti, usagaji. Haya yote yanatabiri ujio wa Yesu. Umesikia hata jinsi Sodoma ilivyoenda kuangamizwa kwa moto. Yote haya katika dunia yetu tuliyoko nayo hii, yote bado inaendelea kujirudia. Dunia ya Nuhu na yenyewe inaendelea kujirudia. Unaona ni jinsi gani dunia inavyotabiri, hizi ishara zinazotabiri. Na haya ni machache tu kati ya mengi. Mtaona makubwa na makubwa ambayo yatazidi kuzaliwa hadi siku siku hadi siku. Yote haya yanatabiri ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Sikiliza. Soma Petro wa pili mstari wa mlango wa pili. Soma Petro wa pili sura ya pili mlango wa 5 hadi wa 8, anasema wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Ndugu yangu, katika huu ulimwengu tulionao sasa hivi, mimi na wewe ambao tunasikia sauti hii, ambao tuko mbele za Mungu, nashukuru kwa Wakristo mmemaliza mfungo wa Kwaresima. Najua katika mfungo mlikuwa mmejinyima vingi, mlitafuta kuwa watu wenye haki mbele za Mungu. Kwa wenzetu Waislamu sasa hivi mko kwenye mfungo wa Ramadhani. Tafadhali ndugu zetu, mnapokuwa katika mfungo, mjue maana halisi ya kufunga, mfunge mbele za Mungu, tumulilie Mungu, tuwe wenye haki mbele ya Mungu. Hata ile gharika na hii dhiki kuu inayotuendea sasa hivi, hii adhabu inaenda kuja, Mungu atakapoenda kuangamiza huu ulimwengu, mimi na wewe tuwepo watu wenye haki ndani ya huu ulimwengu uliojaa machafuko, tuokolewe kama alivyookolewa Nuhu, tuokolewe kama alivyookolewa Lutu na ule moto wa Sodoma. Hebu fikiria leo hii katika Sodoma na Gomora imebaki kuna bahari ambayo Mungu alivyoipiga ile Sodoma na Gomora kwa mvua ya moto, kwa mvua ya mawe ya moto, ardhi ilipinduka ikaja juu, ikaja chini na chini ikaja juu, ili yale maovu, ile damu ya wale waovu isionekane tena juu ya nchi, nchi ianze upya, ili hasira na ghadhabu ya Mungu iweze kufutika pale ile sehemu. Kwa sababu leo hii pana bahari, ile bahari inaitwa the Dead Sea, kwa maana kwamba ni bahari iliyokufa. Unaona ni jinsi gani hasira ya Mungu inavyokuwa ni adhabu, ghadhabu ya Mungu, kikombe cha Mungu kikijaa, hakuna atakayeweza kusimama mbele ya uso wa Mungu. Ndugu zangu, mimi na wewe tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu. Mungu alivyoipiga nchi, akamwokoa Nuhu, akatengeneza agano na Nuhu, akatuletea upinde wa mvua. Leo hii mashoga ndio wanaotumia rangi za upinde wa mvua kama ishara yao. Unaona jinsi gani ilivyo makufuru mbele za Mungu. Sikiliza, nitakusomea andiko linalothibitisha haya. Anasema hivi, anatuambia ukisoma ule Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 12 hadi wa 17 anasema, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi.
Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, sikiliza, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Sikiliza ndugu yangu, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Lakini hii agano la upinde wa mvua leo hii ndio ishara wanayotumia kudhalilisha nchi, kudhalilisha watu utu, wanatumia ndio ishara. Unatumia hivi ufaidike na nini? Ndugu yangu, umeogopi Mungu? Wewe una moyo gani? Usikilize Injili. Mashehe kesho wanakana, wanakataza. Hani mwenye wanatoa. Wainjilisti, mapasta, wachungaji, maimamu wanakataza haya. Wewe ni nani usikilizi? Wewe unataka nabii gani aje akuongoe katika hili? Ndugu yangu, mwana wa Mungu, mpendo wa Mungu, uliyeumbwa na Mungu, rudi mbele za Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tekeleza maonyo, sikiliza sauti hii leo hii, kaa utafakari mienendo yako, unaenda wapi? Usiangalie kundi kubwa la watu linatazama nini au linasema nini, linaamini nini. Angalia moyo wako unakwambia nini, maana kila mmoja alikuja duniani kivyake vyake. Leo hii ndugu yangu, utakaposikia hii, natumaini utaokoka. Natumaini utarekebisha mienendo yako. Muonye jirani yako, muonye mtoto wa mjomba, muonye shangazi, muonye baba mkubwa. Jionye wewe na nafsi yako, tutapona. Kemea haya yanayotokea, usiogope. Usikize moyo wako unakwambia nini. Sikiza maandiko yanasema nini. Tafadhali, mtandao usiwe mwalimu wako, bali vitabu vya Mungu na vikakuokoe. Sikiliza manabii wa Mungu, sikiliza vitabu vya Mungu, soma, funga na omboleza, mlilie Mungu wako na imani tutaokoka. Asanteni, asanteni.